Ukiona wanakuandama, wanakutukana kwamba umehusika kwenye kuingiza doa ama kuongeza chachu mbaya kwenye penzi la Kiba, kwenye ile ndoa ya Alikiba, inakudistract, inakuumiza, inakukera, inakuvuruga.
Yani katika watu ambao hawajuagi ku give up ni mimi. Yeah.
Ali ana pati gani? Ni rafiki? Ni nani?
Hata huyu Niffer ambaye niko sasa hivi Ali ana asilimia labda 60.
Ni mtu ambaye akiomba uwe mtu wake, au unajiona unaweza kuwa mtu wake kwa namna moja ama nyingine?
Kwa nini simpende?
Unahisi atakuwa anakuchukia Amina?
Mimi kuhusu Ali na mke wake, I don't know anything. I don't know any of their problem and 100%, 1000% I don't want to know. And hata ningepata nafasi ya kuambiwa au kujulishwa, nisingekubali na sitaki, na yani sitaki kujua. I don't want to know.
Na usha kumdate mwanaume wa mtu?
Ungeniweka hata wazi. Unajua, I was heartbroken na imenichukua muda sana kuja kupenda tena.
Nice. Umejenga nyumba vyumba vingapi nyumbani?
No, it's a big house, kama 6.
Very nice.
Yeah.
Kwa mantikio ni mtu ambaye uko naye ana participate vipi kwenye biashara yako?
Yupo wapi?
Inakuaje? Karibu sana Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox. Time nyingine tena tunapata kukaa na mtu mwingine ambaye tutasikia mawili matatu kutoka kwake. Anaitwa Niffer, ni mfanyabiashara, lakini kitaaluma amesomea kama hiki ambacho mimi nakifanya, amesomea mass communication, tena na degree, si ndio?
Yeah.
Hongera kwa hilo.
Thank you.
Mambo vipi?
Poa.
Karibu Ayo TV.
Thank you.
Hivi majina kamili ni Niffer nani?
Ni Jennifer Jovin.
Jennifer Joven. Asili ni Bukoba.
Yes.
Muhaya.
Yeah.
Nakoma Instagram. Ni kweli Wahaya mnavimba.
Hapana, yani huwezi ukavimba kama hauna sababu ya kuvimba. And actually hatuvimbi, sema tu ni kwa sababu kabila letu washasema haya wako hivi ndio hivyo, yani inatukumba wote.
Kwa kifupi, Dar ulikuja mwaka gani?
2019.
Na sababu ya kuja ni ulikuwa umemaliza shule ama ulikuja kutembea ama ulikuja kuanza maisha?
Yeah, nilikuwa ndo nimemaliza form 6. So nilikuja watu wakiwa, yani mama akiwa anaamini kwamba mwanangu amechaguliwa kwenda jeshi. Lakini nilikuwa sijachaguliwa kwenda jeshi, nilimdanganya ili nije town ni hustle na nini na nini, sababu nyumbani maisha yalikuwa magumu. So I was feeling like hivi nikienda chuo itakuwaje? Kwa sababu nilikuwa nishaona watu wanavyoishi maisha ya chuo, wakija pale ndugu zetu wakitoka chuo wakirudi wanavyotusimulia, afu mimi nikiangalia nyumbani the life iko down sana, na ukisema ufanye biashara kule hutoboi. Yaani kutoboa sio leo, itakutake time sana. So nikaona that can be the right place for me. Nikaja.
Nice. Unasema ugumu wa maisha, watu wakikuona wanakuona wakishua.
Yeah.
Ugumu huo ni vipi? Kwa sababu watu wanajua watu wenye ugumu wa maisha ni hawakamilishi milo mitatu kwa siku, mazingira nyumbani sio rafiki sana. We kwako ilikuwaje au kwenu ikoje?
Kuna ile wanasema I came from a poor family but the rich family will come from me. So mi nimetoka kwenye familia ya kimaskini, lakini familia ya kitajiri itatokana na mimi na imeshaanza kutokana na mimi.
Sure. Wow.
So kwa sababu ya hizo hardships ambazo nilikuwa nakutana nazo nyumbani na nini na nini, nikasema mimi siwezi nikakubali baada ya mimi kuzaliwa afu maisha ya nyumbani tena yaendelee kuwa hivi hivi. Kwa hiyo mimi nitakuwa daraja la watu wengine kutoboa na hilo jina la umaskini kwetu likafutika. And actually limefutika, halipo tena.
Safi.
Yeah.
Mlikuwa mnaweza kulala njaa?
Oh, my mom is a very good hustler also. So hata kama kuna nyakati ambazo tulitakiwa tulale njaa, alihakikisha na huenda kweli tulilala njaa, lakini hatukusema kama tumelala njaa. Kwa sababu unajua unapokula viazi na chai usiku sio kwamba umekula, lakini mama anakufanya uone umekula na huwezi kulalamika, ujisikie vibaya kwa sababu ya namna anavyokufanya ujisikie. Yeah.
Umelelewa na nasikia umetaja sana mama. Umelelewa na mama peke yake?
Yeah, most of the time nimelelewa na mama and dad is dead, so thank you.
Oh, pole. Baba amefariki mwaka gani?
2010 na nilikuwa form 3, 2010 na ngapi? 2016 hivi. Yeah.
Okay. Lakini huko nyuma mlikuwa mkiishi baba mama wote pamoja?
Hapana, hawajawahi kuishi pamoja.
Ah, okay.
Yeah. Ila mimi nilikuwa kuna wakati naenda kwa baba na kuna wakati nakuwa kwa mama.
Kwa mama.
Yeah.
Kwa mama mko wangapi?
Kwa mama tuko wanne.
Na kwa baba?
Tuko wanne. Alafu.
Oh, kwa baba alikuwa na watoto wanne nje na mama huko alikuwa na watoto wengine wanne. Ambao wote walikuwa na baba huyo mmoja au?
No, yani kwa mama ndo tuko same. Na kwa baba nao wana mama yao. Lakini yani kwa babangu na mamangu nimezaliwa mimi peke yangu.
Okay.
Kwa hiyo hawa ni ndugu ambao tunashare baba na hawa wengine tunashare mama. Yeah.
Na kwa kipindi hicho chote ina maana mama alikuwa anafanya shughuli gani?
Mamangu alikuwa ameuza genge, nyanya, Baada ya hapo akaanza kuuza vitu online, akaolewa. So yeah.
Kuja Dar unasema uliaga unaenda jeshini, lakini umekuja kupambana. Ulifikia kwa nani sasa?
Nilifikia kwa bibi.
Oh.
Yeah, nilifikia kwa bibi Manzese pale, ndo Mburahati si Manzese yote ile. Nilifikia pale. Akanipokea vizuri. Hata yeye nilimdanganya vile vile. Nikamwambia, akaniambia mama ameniambia umechaguliwa kuja jeshi. Nikamwambia yeye nimechaguliwa kuja jeshi bibi na nini na nini. Kwa akawa asubuhi akiamka akaenda zake kuuza samaki. Akirudi anashangaa huyu mtu mbona yupo kila siku? Mbona uondoke? Nikamwambia bibi, mimi ngoja tu nikwambie ukweli. Mimi sijachaguliwa kwenda jeshini wala wapi. Na hapa mimi nimeshaona nataka kuuza chakula. Yaani unajua aliniangalia, unajua sisi tumelelewa maisha ya shida, lakini ni maisha yenye upendo sana. Yaani tulikuwa tunadekezwa japokuwa sio wakishua. Kwa hiyo alikuwa anaona kama yani haka katoto kaende kakachanganyikane changanyikane, alafu nilikuwa mdogo mdogo. Achanganyikane changanyikane na watu tena nafanya biashara, I don't think so. Lakini nikamwambia mimi nitakuprove wrong, wewe nisaidie tu nipeleke Kariakoo kwa sababu mimi sipajui. Nipeleke Kariakoo, nitazunguka, mimi I know I can sell food there kwa sababu kule kuna watu wengi. Akanipeleka Kariakoo, nikaangalia environment, nikaona kabisa watu ni wengi. Yaani hata kama kungekuwa kuna wapishi 20 still wote wanaweza wakauza na chakula kikaisha. Kwa sababu Kariakoo maduka ni mengi sana, kuna maduka zaidi ya 400. Kwa kila mtu ana riziki yake. Yeah.
Okay, na ukaanza kuuza chakula kweli?
Yeah, na nikaanza kuuza chakula. And actually nilipoanza kuuza chakula, yani sio kama labda nilikuwa kwa mtu ndo ni chakula napika mwenyewe nyumbani, nabeba sulfate, napanda daladala mpaka mtaa wa Kongo, natoka mtaa wa Kongo naenda mtaa wa Grey pale. Na sehemu ambayo niliweka meza yangu ya kuuzia chakula ilikuwa ni sehemu wamepaki tu bodaboda. Kwa hiyo nikawaomba yani kwa siku niwe nawapa 2000 mimi niweke pale meza na sulfate langu na hotpot. Watu wa Kariakoo wananifahamu vizuri tu.
Oh.
Yeah.
Na umefanya kwa muda gani?
Nilifanya kama kwa miezi 6 hivi au 5. Yeah, kwa sababu nilishindwa kuendelea baada ya selection za chuo kutoka.
Oh.
Yeah. Kwa sababu pale si unajua nilikuwa nafanya ili nipate hela kunisaidia na nini, selection za chuo zilivyotoka matokeo yakawa mazuri. Nilipata division 1 ya 7.
Nice.
Nikachaguliwa UDSM kwenda kusoma, ni choose ambacho nataka kusomea, ndo nikaenda kusoma Bachelor of Arts in Mass Communication. Kwa hiyo huwezi ukamanage kuwa chuo wakati huo una manage tena biashara, na biashara ya chakula inakutaka uwepo kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Na chuo pia unatakiwa uwepo asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nikashindwa kumanage, nikaacha.
Mama bibi alikuwepo ni bibi mzaa nani?
Ni yani ni dada yake na bibi mzaa mama.
Oh. Haya. Na umeniambia hali ya nyumbani ilikuwa ngumu.
Yeah.
Chuo ulipata mkopo ama ulijisomeshaje?
Yes, 100. Nilipata mkopo 100%.
Nice, safi kwa sababu ulifaulu vizuri.
Yeah.
Hongera sana.
Thank you.
Na baada ya chuo sasa ndo ukaanza kujichanganya sasa mjini hapa.
Yes. Yeah.
Watu wakakuona wakishua, kasoma UD.
Eh.
Ulikuwa unaishi hostel ama ulikaa huko?
Yeah. Actually, this life has, yani inanifundishaga vitu vingi sana. Nilipo acha kuuza chakula, nilivyoanza kuapply chuo. Bibi kwanza alinifukuza nyumbani. Kwa sababu baada ya mimi kuanza kuuza chakula, automatically mimi ni mtu ambaye napenda familia sana. Kwa hiyo nilikuwa hata ile hela nikipata sijiweki mimi kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nyumbani nikienda labda kuna carpet na change carpet, kuna saa za ukutani naweka. Tulikuwa tunakula ugali na maharage na dagaa na change, tunapika wali na kuku nini. Kwa hiyo ile lifestyle wakawa wameshaanza kuizoea, umeona. So nilivyomwambia bibi siwezi kuendelea kwa sababu inabidi nianze kufanya process za kuapply mkopo na nini na nini, akaona kama wewe unanitania wewe. Yaani akawa anaona kama inawezekana, unaweza ukawa unaenda chuo unarudi haraka haraka, nikamwambia haiwezekani. So ugomvi ugomvi nini nini nini, bibi akanitimua. Kwa pale nilikuwa sina sehemu ya kuishi. Kuna rafiki yangu ambaye mimi nimesoma naye kuanzia niko Bukoba mpaka nimekuja Dar, alikuwepo pia na wote tulikuwa tumechaguliwa chuo kimoja. Kwa hiyo nikaenda kuwa naishi kwa yule rafiki yangu. But you know, people labda naye alikuwa yani sijui ilikuwaje, lakini nilivyokuwa nakaa kwake alitegemea labda kwa sababu mimi nimeshauza chakula Kariakoo nini nitakuwa na vihela hela. Kwa usiku tutakuwa tunatoka labda tunaenda club, tunaenda nini. Sasa mimi sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi. Alivyoona nakaa nyumbani mchana napika zangu ugali pale, labda nimenunua nyama na nini, akaona akanitimua. Akaniambia mimi boyfriend wangu anakuja na siwezi kuwa na boyfriend wangu hapa alafu na wewe uko hapa hapa. Kwa hiyo you have to find a place to go. You know? Na hapo hostel bado yani masomo hayajaanza.
Hapa Mtimoni.
Kwamba labda masomo yameshaanza, unaweza ukasema okay, nitakaa na hawa wenzangu. Bado yani hostel bado iko empty empty, yani wapo watu wachache. So ikabidi bila kutaka niende.
Okay.
Yeah.
Na muda anakutoa ilikuwa ni tayari ni usiku ama mchana tu kawaida?
Aliniambia kama leo, akaniambia inabidi uondoke kesho. Yani hata kunipa muda kwamba tafuta sehemu na nini. Aliniambia tu kesho inabidi uondoke, anakuja boyfriend wangu. Sasa huwezi ukamkatalia mtu. Lakini mimi nikawa naona kama mbona kuna possibility ya nyie tu kuwa chumbani mnafanya mambo yenu, mimi nikalala zangu sebuleni. Lakini kwa sababu mpaka mtu amefikia hatua ya kukwambia you have to leave means you have to leave. And she was my best friend. Yani nilikuwa nasema my best friend, tumetoka wote nyumbani sijui nini. Nikabidi mimi niondoke, nikaenda kule hostel that I'll never forget. Kwa siku alikuja kurudi baadaye. Unajua kuna ile mtu anaaminiki kama wewe huwezi kutoboa yani. Usi upo tu nini eh. Lakini mimi Mungu tu si Athmani. Baada ya muda kadhaa mambo yakajipa and she came back. Tried to be friends, tukajaribu kuwa friends, lakini mwisho wa siku mtu kama ni mbaya ni mbaya tu. Mungu akamtoa tena kwenye maisha yangu moja kwa moja.
Kwa sababu nyingine ambayo ilikuwa ni end reason ama end reason.
Kabisa yani. And she is the reason, of course.
Okay, kuchukulia mtu maana
Yeah. Ni mambo ni mengi sana. Unajua bora kuchukuliwa tu mtu afu mtu akakausha. Lakini si yule anataka kupita na kwenye njia zako za mafanikio na nini na nini ya kuharibia
ukauza mitumba.
Yeah, nikaanza kuuza mitumba. Nikawa naenda Manzese, Tabata, Ilala, Boma saa 11 asubuhi. Nachukua, nanyoosha, navaa, napiga picha, nauza. It was a good business. Unajua mtumba hauna mshindani kwa sababu nguo ukiwa nayo wewe unao wewe. Kwa mtu akiitaka lazima aichukue kwako. But the problem ilikuwa ni kwamba unakuta watu 10 wanataka nguo hiyo hiyo moja. Sasa kwenye mtumba ndio hivyo, ushapata hiyo moja, so unakuwa hauna tena option. Ndio nikajaga kuhamia kwenye kuuza nguo online. Nikawa na post vitu, watu wakitaka natoka darasani naenda Kariakoo nawachukulia narudi hivyo.
Okay, safi. Na biashara ya mtumba ulionaje na ikakaa kwa muda gani?
Biashara ya mtumba ilikuwa nzuri, lakini ililast kwa muda mfupi kama miezi mitatu 4 fulani hivi. Ilinipa mtaji kidogo wa kunifanya ni survive chuo. Nikitamani kula chips siende kumuomba mtu, naenda kununua mwenyewe. You know? Yeah.
Na umeniambia umesomea mass communication. Ni kitu ambacho uliwahi kuwazaga siku moja ama umekutana nacho ukubwani ukasema ngoja nifanye?
Oh, nilikuwa napenda sana. Toka niko mdogo namweka mama hapo namsomea taarifa ya habari. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana na nakipenda mpaka leo.
Nani alikuwa anakuvutia kwenye hii kazi?
Ay, watu wengi. Hata Millard pia alishawahi kunivutia kwenye hicho kitu. Alikuwa anatangaza ITV if I'm not mistaken. So watu ni wengi ambao walinifanya nikapenda. T-Boy kipindi hicho yuko East Africa. Yeah.
Na kituo chako cha kwanza kufanya kazi ama ukuwahi kubahatika kufanya kazi kwenye radio?
Nilifanya Clouds Plus. Nilifanya fanya part time hizi hapa na pale. Lakini sikuwa natilia maanani hivyo kwa sababu nilikuwa nafanya nikiwa chuo. Kwa nilikuwa naona tu kama hey, yani ni kitu ambacho nakipenda na nini, but hivyo yani.
Okay. Tuizungumzie point ya kusema ya kwamba licha kutoka kwenye familia ya kimaskini ila wewe umetengeneza uwe daraja la kutoa umaskini uishe.
Yeah.
Umefanikisha nini au so far kipi ambacho unajivunia, you are proud kwamba mimi nyumbani nimeweza kuondoa umaskini kwa staili hii?
Kwanza kabisa nimesaidia kuwajenga wadogo zangu mindset zao. Unajua everything starts with the mind. Yani hata kama mtu akija akakwambia you're so beautiful, if your mind tells you no, it's no. So you have wewe mwenyewe kujiambia kwamba I'm beautiful. Kwa hata mtu akija kukwambia it's not a compliment, you know, amekuongezea tu. Kwa hiyo kikubwa ambacho kwanza nimejenga vizuri ni kwa wadogo zangu. Yani nimewatengenezea ile mindset ya kuaminisha kwamba anything you want in this life you can get it. Haijalishi umezaliwa na Bill Gates au umezaliwa na Mwanaisha huko Bukoba ndani ndani. Lakini pia tumekuwa kwenye nyumba za kupanga. Hakukuwa na gari nyumbani kwamba kuna gari sijui jamani Jumapili tuendeni tuwapeleke bichi. Tulikuwa tunaona kwa wenzetu. Tukitaka kwenda bichi siku za sikukuu, Idi, Pasaka nini, tunatoka kwa miguu tunaenda bichi. Kabla ya saa 1 tunaanza safari ya kutoka beach kurudi nyumbani kwa miguu. So kuna certain type of lifestyle ambayo haikuwepo and right now they have it. And yeah.
Nice. Umejenga nyumba vyumba vingapi nyumbani?
Yeah, it's a big house, kama 6.
6.
Yeah.
Na hapo mwanzo mlikuwa mnaishi kwenye nyumba ya kupanga.
Yeah.
Na imejengwa Bukoba sehemu gani?
Imejengwa for safety reason.
No, nataka uende wakaipige picha.
Yeah.
Lakini ni nyumba yenye standard gani?
Yeah. Of course, I'll post it one day. Nimejifunza kitu kikubwa sana. Wakati mwingine Unapokuwa na kitu ambacho kinakupa sana furaha, hutakiwi kuwaonesha watu because people tend to ruin good things. So kama kitu unaona bado unakithamini au hakijafikia kwenye ile hadhi au nafasi ambayo unataka kionekane, you don't have to show it. Kwa sababu hata kama mtu atakuja atakwambia do, yani huyu hata hajajenga, it's not a problem because I know nimejenga. Hata kina yani huyu gari lake ni baya, it's not a problem as long as it's mine, it's not yours. So, yeah.
Nice, napenda energy yako.
Yeah.
Wanasema kinachokupa furaha kifanyi siri.
Yeah.
Na gari umenunua aina gani nyumbani?
Ni Harrier.
Wow, nice.
Yeah.
Wewe ukiwa unaendesha gari gani?
BMW.
Nice. Ambayo ni nini? Zina series zake.
3 Series.
Wow.
Yeah.
Hongera.
Thank you.
Hiyo yote ni kwa sababu ya biashara unayoifanya.
Yeah.
Wanasema duka ambalo ulikuwa nalo ni mtaji wa wanaume. Baadhi wanaongea. Ni wewe unaipokeaje hiyo na ni kitu kina ukweli ama kina namna yoyote?
At first ilikuwa inaniumiza sana. Kwa sababu video kwa watu ambao wamesoma na mimi, wamekuwa na mimi, wameishi na mimi, wanajua passion ambayo niko nayo kwenye kazi, you know? So I was like, you guys, kweli hamuoni ambacho mimi nakifanya? Kwa sababu kwenye social, tukianzia tu kwenye ma social network na ma social media, watu wanawafollow watu kwenye page zao kwa sababu da udemu ana shape, unaelewa? Udemu anakatika, udemu ana, but mimi napata followers kwa sababu huyu dada anaongea kwenye biashara yake. Sijui unanielewa? Yani okay, so umeona watu wote wanakuja wananifollow, wanafanya nini? Unataka vitu dukani, kuna wakati unavikosa, but still unakuwa na energy ya kuniambia hao ni wanaume na nini. But then nilivyokuja kufuatilia nikagundua kipindi cha nyuma kuna wanawake walikuwa wanajiproud sana kusaidiwa na wanaume. So ikawa ni kama kawaida kwenye jamii kuonekana mwanamke ameshikwa mkono na mwanaume. Lakini kwa sisi ambao tumetoka kwenye familia ambazo tunaona wazazi wetu wanasimangwa hata kwa ajili ya chakula ambacho tunakula mchana na usiku. I was like, bro, in my success, no man allowed. And if you do it, labda uwe umenioa. Kwa sababu video sikufichi, leo utakubali kupokea milioni 10 ya mwanaume, milioni 60 ya mwanaume, milioni ngapi ya mwanaume. Are you ready to pay? Kwa sababu hakuna mwanaume mpumbavu hajakuoa akupe tu hiyo milioni 10 for no reason. Nimekupenda. You have to pay. And the comeback might be so hard on you. Kwa mfano kama mimi napenda sana kuwa free na vitu vyangu. Sipendi kuulizwa mbona umetoka? Mbona umevaa nguo fulani? Mbona unaongea na fulani? No. Lakini mwanaume ambaye atakuweka kwenye position ya kukupa hela, akakufund kwenye vitu vyako, means inabidi uwe chini ya misingi yake. And as for me, I'm not ready to be kwenye misingi ya mtu right now. I still have a life to get. I have things that I want to achieve in life ambavyo nikivihusisha sana na mwanaume sitofika napotaka. Kwa sababu vision ambayo naiona mimi kichwani, yule mwanaume anaweza akawa haioni. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya akaona huyu mbona kama anapotea, lakini mimi nimeshaona ninachotaka kukifanya. So tutakuwa different. So there is no man in my business. I'm doing everything myself. Ndio maana nina uhuru wa kuuza chochote ninachotaka. Nina uhuru wa kumkaribisha mtu yoyote ambaye nataka mimi akaribie kwenye biashara yangu. Yaani nina uhuru na biashara yangu vibaya sana.
Very nice.
Yeah.
Kwa mantiki hiyo ni mtu ambaye uko naye ana participate vipi kwenye biashara yako?
Sana sana mimi mtu ambaye niko naye inabidi you have to be my peace. You have to give me peace. Kwa sababu kama nafanya kazi huku nakufikiria wewe umenicheat, huku nakufikiria wewe sijui unaongea na una girl best friend, sijui una nini. Siwezi kufanya kazi vizuri. So the parts that you have to play in me, you have to make me feel confident about myself. Kwa sababu wakati mwingine ukiwa na mimi huku na entertain wanawake wengine, you're showing me that I'm not enough to you. Unaelewa? So if you're showing me I'm not enough to you, it means hata kwenye biashara yangu nitakuwa nafanya huku nawaza I'm not happy. But also you have to pray for me. Ndio maana mimi napenda mwanaume ambaye yuko na Mungu ndani yake. If you start everything with God, you will finish everything with God. So utakuwa unajitahidi kunikeep mimi kuwa kwenye right position. Kama baby, you have to pray for this, you have to do this, you have to do this. Yani ziko part nyingi ambazo ana pray hata kwenye malezi. Mimi nina miaka 24 nakaa peke yangu. Lakini mimi huwezi kunikuta saa 8 usiku, saa 9 niko nje. Na hamna anayenizuia. Umeelewa? So nabidi kuna wakati niwe na mtu ambaye ananiambia, babe, where are you? Are you home? Najua kabisa nisipokuwa nyumbani nitamkwaza. Na sifanyi kwa sababu naona nitakukwaza. Nafanya kwa sababu najua mimi mwenyewe kwenye misingi yangu I have to be home because I'm a girl.
Unatamani mtu wa furaha yupo ama
Yupo wapi?
kwenye maisha yako? Ni mtu yani huyo mtu ambaye umemzungumzia yupo tayari kwenye maisha yako?
Wapo. Mamangu yupo.
Only mom?
Mamangu, wadogo zangu.
The guy ambaye atakuwa achiti afanye hivyo vingine ambavyo
A bro, men cheat.
Even if you're perfect like an angel, they're going to cheat. Mi mwanzo nilikuwaga sikubali, yani nilikuwaga si accept hiyo, naona kama mwanaume wangu anicheat, hapana, kwa nini anicheat? Lakini nimekuja kugundua kwamba they're just like that. Wanawake tumeumbiwa vishawishi, wanaume wameumbiwa tamaa. Na ukikataa mwanaume wako asicheat, that means kama wewe ni Muslim, unakataa kwamba Mtume Muhammad sio role model wako. Kwa sababu hata yeye Mtume pia alikuwa na wake zake wanne. Unaelewa?
Okay.
So it's okay if you're cheating on me, but don't show it to me. Hide it. Lakini mimi ndo hivyo nakuwaga na vitafuta, yani natakaga nijue unafanya nini, uko wapi, umeongea na nani? Yani ni mtu wa hivyo, yani natakaga ni you know. Yeah, so
Ushakuchitiwa? Mhm.
yeah. I don't want to remember.
Ilikuwaje?
Bro, I get crazy. Yani when you cheat on me, yani mimi nakuwaga nawaza like, why would you do this to me?
Mm.
I'm such a sweet soul.
Mm.
Don't do this to me. But men are just men. Nishachitiwa, nishalia, nishapasua vioo vya gari sana.
Vya mwanaume.
Yani like, yeah.
Oh.
I don't care. When I'm mad, I'm mad, bro.
Mm.
I'm mad. I don't care. Yani, I don't.
Unaweza kushusha TV chini nini hata kama ni inchi 70.
Afu mi nikikukamata yani una cheat, yani wewe unaweza ukawa unajikinga sana yani nisijue. Ila mimi kitu kidogo kinaweza kikanifanya nikukamate. Kwa mfano mimi nishai kumkamata my boyfriend kama ana cheat kupitia tu Blue Band.
How?
Yani ni mtu ambaye hapendi Blue Band. So mimi nilisafiri. Nilivyorudi nikakuta Blue Band ile imeenda nusu.
Kakuta ndani kwa.
So I was like, Blue Band? Really? That's how it all started.
Mm.
Yeah.
Bana, ukimdate Niffer you have to be smart. Umeona amekuja kugundua isha Blue Band. Kwa hiyo na ukachitiwa na wanaume tofauti mara ngapi ama ni mwanaume mmoja tu?
Just mwanaume mmoja tu.
Mm.
Na nilikuwa tunasameheana, tunaenda, tunasameheana, tunaenda, tunasameheana, tunaenda. Na mimi jinsi nilivyo, yani sikuachi tu eti yani hapo hapo. Ah. Yani mimi naweza nikakucheat, afu pale unavyonicheat ndio nakuwa yani kama nakupenda sana.
Mm.
But I think it's yani ni kwamba you're trying to cope ili usijiumize wewe zaidi. Kwa hiyo kwenye kujaribu kusahau unajitahidi umpende sana yule mtu. Lakini sasa ile relief unapoipata ndio pale wanawake watu wanashangaga, mbona kaniacha tena ghafla, yani she's emotionally unavailable kabisa. Kumbe mwanzo nilikuwa na try to cope na ile situation.
Mm.
Sasa nikisha cope nikajua he can cheat, kama amefanya hivi leo anaweza kafanya tena na kesho.
Mm.
Sasa ukishaanza kuishi nayo ile taratibu unaanza kumuona kama mdudu. Yaani unaona kama this person.
Mm.
Yeah.
Hukumwacha kwa sababu ya kuona njia ya mafanikio?
That's also the reason. Unajua mapenzi sio tu I love you. Relationship comes with a lot. Tunaweza tukawa na chemistry nzuri sana mimi na wewe. We joke a lot, we laugh a lot. Yani tuna compliment each other sana. But what we want out of that relationship is different.
Sure.
You know?
Mm.
Ndio maana unaweza ukawa na date na mtu ambaye yeye hataki kuzaa kwa wakati huo, but you are ready to have a baby.
Mm.
Ukiwa na reason zako kabisa. Kwa hiyo kama uko serious kabisa unataka mtoto out of that relationship na yeye hataki, why are you there still? Lakini pia kuna ile kwamba like okay, na date na huyo mtu ukiwa unajua kabisa huwezi kumuoa. Yaani unajua mimi sitaki kuoa, lakini yule unaye date naye yeye yuko tayari na ndoa wakati wowote. Kwa nini umcheleweshe mtu?
Mm.
Let that person go and find the right person. Na wewe utakutana na ambaye hataki kuolewa kwa wakati huo, baadaye mtakuja mtaoana huko nyie mtakavyokuwa mmepanga. Lakini una date na mtu unajua anataka kuolewa, you're not ready to marry, let that person go. Yeah.
Okay. Ehe. Kwa miaka 24 umeshakuwa na wanaume wangapi? Honestly.
I can't say that, just like any other people.
Mm.
Haya mambo ya dating ni kwa sababu tu kuna ile sisi ni public figure. Kwa hiyo kuna mtu akikuona anaona kama wawili, watatu, kwa nini? But deep down yeye kasha date hata watu 10 huko.
Mm.
Because relationships is all about trying.
Mm.
You get this one, unaona haiendi, you put him aside. You date another one, unaona yeye yani huyu ndio bomu kabisa, you put him aside. Na kuna yule ambaye ni changamoto ambayo unachagua kuishi nayo.
Mm.
Unajua kuna changamoto ambazo inabidi uchague kuishi nayo.
Mm.
Kwamba okay, huyu ana changamoto zake 1 2 3, but I can compromise, I can sacrifice. Nitaweza kuishi naye, nitaweza kuvumilia hivi vitu. So you choose to stay. Yeah.
Na usha kumdate mwanaume wa mtu?
Nikiwa sijui.
Mm.
Yeah, nikiwa sijui, like I know I'm alone na nini na nini. And then it came out of nowhere.
Unajua wenyewe wanaume mkiamua kitu chenu, not even your mother, not even your children, not even your wife can stop you once you love a woman. And that made me not to realize that this person is somebody's person. So nilikuja kujua yani baadaye, afu mahusiano yameshafika mbali. Like, bro, so you have 1, 2, 3 and you never told me? I was like, it was not the right time and I thought I'm going to lose you. Lakini ungeniweka hata wazi. Unajua, I was heartbroken na imenichukua muda sana kuja kupenda tena.
Alikuwa ni mume wa mtu ama mshikaji tu na mwanamke wake?
Private.
Aha, tumeficha, imeminywa. Sawa. Na ulivyomwambia alitaka muendelee kuwepo bado ama uliendelea kuwa naye taratibu ukitoka ama
Mpaka leo anataka tuendelee kuwa, lakini mimi ni siwezi. Nimesha block namba zake nyingi sana, but he still finds a way of kunitafuta and all that, yeah.
You miss him?
No, I don't at all. I don't. Yani kama unaangalia, I don't really miss you. Yeah.
Unajisikia vibaya ukiona mtu mwingine anamchukua mwanaume wako?
Actually, mwanzo nilikuwaga najisikia vibaya kabla sijajijua mimi ni nani. Lakini kama mwanamke, ukiona mwanaume ana uwezo wa kuchukuliwa na mwanamke mwingine, you have to thank God. That's a problem. Mwanaume actually hachukuliwi. Mwanaume anaamua. Na ndio maana mimi nimeshakuwa na mwanaume ambaye humwambii chochote kuhusu mimi, hata kama ataonyeshwa kitu hapo, hawezi kukuelewa. Yaani labda hicho kitu kitoke mdomoni kwangu mimi ndo atakwambia, okay, now Niffer, this is enough. I can't go on with this. Kwa hiyo ukiona mwanaume anachukuliwa ni kwa sababu ameamua yeye. Hakuna mwanaume ambaye anaibiwa, sio mpira ule. Kwa hiyo mimi ukiweza na mimi nawaambiaga hata wadada, wewe ukiona una date na mwanaume wangu na unajua kabisa yule ni mwanaume wangu, hata usijifiche. Wewe njoo niambie. Na mimi if I'm dating your man, me I will let him go. I will give him to you because ninapopiga magoti chini kusali, simwombe Mungu anipe mwanaume wa hivyo. Namuomba mwanaume mwingine kabisa. Kwa hiyo wewe usijipotezee muda na mimi sitaki kupoteza muda. Njoo niambie, Niffer, mimi na date na mwanaume wako, message zetu hizi hapa, call zetu hizi hapa, I'll give him to you.
Okay.
Yeah.
Ukiona wanakuandama, wanakutukana kwamba umehusika kwenye kuingiza doa ama kuongeza chachu mbaya kwenye penzi la Kiba, kwenye ile ndoa ya Alikiba, inakudistract, inakuumiza, inakukera, inakuvuruga?
Deep down I know I'm a good person. I know it very well. I'm a good person. And siwezi nikashiriki, you know, what goes around comes around.
Sure.
Yani that's the law of attraction. Unachomfanyia mwenzako leo utafanyiwa wewe kesho. Mimi bado ni mdogo na nina safari kubwa sana kwenye haya maisha. Sijui kesho nitakuwa kwenye mikono ya nani, nitaolewa na nani na atatamani kumuoa nani after me, unaelewa? Kwa hiyo siwezi kukubali kwa sababu ya kuharibu furaha ya mtu mwingine. Mimi kuhusu Ali na mke wake, I don't know anything, I don't know any of their problem, and 100%, 1000% I don't want to know. And hata ningepata nafasi ya kuambiwa au kujulishwa, nisingekubali na sitaki, na yani sitaki kujua. I don't want to know.
Unachotaka kudili ni udili na hali tu.
Yes, that's all.
Na huogopi labda huenda kwa vitu ambavyo mnavifanya, huenda hata vikawa vinabaki kwenye biashara peke yake, kwamba vinakuwa ni athari kwenye kuharibu ndoa. Unaweza ukawa tayari kuacha kufanya hivyo vitu ili uinusuru ndoa yake, usuru maisha yake.
Bro, we are doing nothing wrong. I don't think we are doing anything wrong.
Huenda tu ni mwanamke wake apendi labda akikuona.
No, unajua Vido, when it comes to jealousy, labda inaweza ikawa imesimama kwenye engo hiyo ya jealousy. Kwa sababu hapo wanawake sisi tuna form tofauti tofauti za kuonyesha wivu. Wewe kuna mwanamke, unaweza kuwa na mwanamke ambaye hataki hata uzungumze na binti, yani hataki. Sio tu kumshika, hataki. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti I'm the reason au nini, hapana, lakini I'm not the reason, man. No, I'm not.
You sure?
Yeah, I'm not.
Unahisi atakuwa anakuchukia Amina?
Bro, I don't know and I don't want to know.
Hamjawahi kuwa na convo wala kusikia chochote?
Never.
Okay. Unahisi ile itakuwa alivyokuita kipenzi iliongeza namna yote mbaya?
I don't know. Yani mimi siwezi kumzungumzia yeye. Maybe mkipata nafasi ya kumuongelea, she can be open about her stuff. Yani kimsingi I respect her so much and sitaki kujua chochote kinachomuhusu, sitaki kukizungumzia, sitaki kuwa karibu nacho chochote kinachomzungumzia. Yani I don't want to say anything about that woman because I don't know her.
Okay.
Yeah.
Ali ana part gani? Ni rafiki, ni nani? Business partner?
Ana part kubwa sana. Unajua Watanzania wengi waga yani wanaonaga kama ukiongea kitu they always take it negative, unaelewa? But deep down kuna huu msemo ambao wanasema mtu mpe maua yake. You know, when a person is good to you in your life, kwa nini ukae tu kimya kwamba watu watasema, watu watasema what? Ali ameplay part kubwa sana mimi kwenye maisha yangu. And actually naweza nikasema hata huyu Niffer ambaye niko sasa hivi, Ali ana asilimia labda 60 Yes, kwa sababu yeah, ni mtu ambaye yani hawezi kukubali eti umepost kapicha kako sijui ziwa liko huko, kuambia haya nice picture.
Really? So wewe mmefahamiana Ali way back ago.
No, atakwambia you are a Muslim, don't do this. Yes, you are trying so hard kuwa perfect na nini, but this ways of life, no. Na ni mtu pia hata ambaye nikifanyaga interviews zangu huko nikabolonga ananiambia don't say this thing next time. Try to be more private. He's a good person to me and he's very special.
Umemfahamu mwaka gani ile, achana naye kumjua akiwa anaimba, ni mmefahamiana ile deep kuongea, kuchat?
2019.
Where?
2019.
Ilikuwa wapi?
Tulikutana tu kwenye kazi hivyo na nini hivyo ya.
Na ni wewe ndio, kwa sababu tunafahamu Ali ana timu kubwa na management. Sio rahisi kwenda kumkuta Ali yule pale ukaenda ukaongea naye tu from nowhere. Ilikuwaje yani, I wish to know, yani ilikuwaje, ulimfuata, alikuona ama kuna mtu alikukutanisha
Tulikutana tu yani in a good way, professional way. We started working. Yeah.
ukaanza kumvalisha, kwa sababu watu wanajua ni mtu okay.
Yeah. Nikaanza kumvalisha.
Ushamvalisha kwenye shughuli zake kama ngapi? Ama nisome?
Nyingi, nyingi. Sema tu najua yule ni mbishi. Unaweza ukaenda na nguo umempangia utavaa 1 2 3 ukaondoka muda wa show. Hey, mbona kavaa hivi tena yani amezi confuse hivyo yani. Yeye mwenyewe ana test yake, mimi na test yangu, management yake na test yake. So kuna wakati anaamua wote atuchanganye tu eh. Yeah.
Ulishawahi kusafiri naye kwenda kwenye show zake labda kwa ajili ya kumsimamia mavazi?
Private.
Ushawahi kuonekana mkoa mwingine na Ali? Ushawahi kuonekana mkoani na Ali?
Wewe ulishai kutuona?
Na unauliza swali.
Ah. Ah.
Okay, mimi binafsi nishawahi kuona Mwanza.
Yeah, nilimvalisha.
Okay, ilikuwa ni issue ya kuvalishana.
Yeah. Yeah, nilimvalisha.
Sawa. Hapo kwa Ali hapo, I wish to know, I wish kama wengine. Unajua wengine wanabaki na maswali mengi kwa sababu wanaona bado kama kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo toka mmefahamiana 2019 mpaka leo wanaamini kuna kitu kinaendelea. Kuwaweka wazi and clear whether hata Ali akiwa ametoka kwenye ndoa tayari, japo hatuombei, huenda ndo anasolve ama vipi. Ni mtu ambaye akiomba uwe mtu wake au unajiona unaweza kuwa mtu wake kwa namna moja ama nyingine.
Why? Wewe unaonaje? Do you think I can agree?
I don't know, sijajua terms zako ziko.
Would you like it to be? Oh, you love me. You have a secret crush, eh? You don't want to say it. You have a secret crush on me.
Sijajua pia vigezo vya Ali ni vipi anavyovizingatia, but mnapendezea.
Oh, really?
For me mnapendezea.
Mashallah, mashallah. Mashallah. Mimi sina la kusema kwenye hilo. Yeah, I don't have anything to say kwa sababu mwisho wa siku Allah ndo anaipanga kila kitu.
Uliwahi kutamani kuwa na msanii?
Sijawahi.
So kwenye kigezo hicho Ali kinaweza kikamfanya asiweze kuwin.
Sijawahi. It's not a problem. Kuna watu ambao ni Wakristo na wanasemaga mimi siwezi kuwa na Muislamu, lakini moyo ukishapenda huwezi ukaupangia moyo hata siku moja. So mimi naweza nikasema yani siwezi sijui nini, but mwisho wa siku mimi namuomba Mungu na Mungu yeye ndo anajua kaniandikia nani. Yeah.
60%, au tuseme 100%, Ali ana ngapi hapo? Sasa kuweza kukuwini au kuwini moyo wako.
Private.
Ah, basi inatosha. Mimi hizo private zako zinatupa majibu ya vitu vingi.
Private.
Bado ni mtu unampenda.
Ali. Yo, kwa nini simpende? I love him so much and I respect him and I wish him luck kwenye biashara zake, kwenye mziki wake, kwenye kila kitu. He's a good person. Yani mtu akiwa ni mtu mzuri, his energy na kuinfluence wewe kuwa na positive energy pia. Yani ni mtu ambaye mimi hajawahi kunifanya nifanye vitu vya kipuuzi. So kwa nini simpende? I love him because he's a good person to me. And he's a good person to the society pia. Kwani Ali wewe ameshakukuta Ali yuko kwenye makorokoro na watu na nini? Who doesn't want that kind of a person kwenye maisha yao? Everybody needs a peaceful person, a calm person. Mtu ambaye anafikiria, anatamani afanye vitu vyake moja mbili tatu na anakushirikisha kwenye vitu vyake. Like, yo, there's 1 2 3, do you think we can, what do you think? Mtu ambaye anaheshimu hata mawazo yako, hata kama ni kwa udogo, lakini anaheshimu, ana timu kubwa. So mimi kuwa part ya watu ambao kidogo naweza nikaongeza kitu, it's a big thing to me.
Kukupa dili ya kuuza jezi zake ilikuwa ni alikuwa approach ama ulimapproach ukaona fursa?
He approached me. Yeah, he approached me. Nadhani alisema pia yeye.
Ulikuwa na benefits gani kwenye ile biashara?
Because nilikuwa napata faida pia. Jezi zilikuwa ni 40,000.
Mimi nimeuza 45,000.
Wow.
So means kila jezi ambayo nilikuwa nauza I had my commission.
5,000 zako unachukua za kutosha.
Of course.
Na kutangazwa pia na nini.
Yes.
You're so smart on that.
Yeah.
Hongera.
Thank you.
Na mimi niliona nikasema huenda hata kama kuna vitu vingine, but she's smart, ameona opportunity ya kibiashara.
Yeah. Yeah.
Uko tayari kufanya biashara yote na Ali kwa kushare?
Kushare.
Mm.
Of course. He's a good person. Sio mtu ambaye ana tamaa. Na kuna biashara you need a person ambaye hana tamaa. Lakini pia ana waga anasema ana nini? I don't know what anasema ukiniletea idea yako mimi na decorate. Unaelewa?
Mm.
Kwamba yeye ana uwezo kudecorate ideas, and actually we need creative people.
Mm.
So my mind, his mind, we can do something very big, and I'm hoping that we do something very big. Yeah.
Mnafahamiana na mamake?
Yes.
Close ile ya kufahamiana kama wengine.
Mi sina tabia mbaya, kwa nini mamake nini?
Ushaenda kutambulishwa naye mwenyewe, mliokutana wapi na mamake?
Actually mamake yuko kwenye party za kazi zake, so nitakutana tu.
Mm. Kisha kutoka tu mwenyewe ukasema ngoja ngamsalimie mamake Ali nyumbani.
Ah, but no, private.
Niliona, nimeona hivi jana sijui leo, nimeona kuna video inasambaa wakati uko live, dada yake Ali alikuwa nyuma yako. Mnazungumza naye
Yeah. I talk to everyone.
kwenye timu yao?
Yeah. And everybody ambaye yuko close naye, I talk to them because kama mtu nafanya naye kazi means most of the times I am around him.
Mm.
Na Ali ni mtu wa familia sana. So means akiwa around na familia yake, you are there, you get to talk to them. Mi sina kiburi, sina majivuno, sina majigambo. Kwa nini? Kwa nini sizungumze nao kama ni watu ambao tunakuwa wote kila siku?
Okay.
Yeah.
Uko tayari kuolewa lini?
Kuolewa lini?
Mm.
Ah, it's a matter of having the right man. Unaweza ukadate na mtu miezi 6, miaka 6 na bado ukajiona kabisa bado hauko tayari kuolewa.
Mm.
Na unaweza ukadate na mtu miezi 3 ukaona kabisa, bro, I wanna get married now.
Mm.
So mimi, Allah ndo anajua, but if I have the right person by my side, even tomorrow. Even tomorrow.
Kwa mjomba akivunja kule akisema mimi bana nataka kumuoa binti.
Wewe umeongelea yeye, lakini mimi naongelea the right person.
Mm. Mm.
So, yeah.
But he looks umo kwenye hivyo vitu ambavyo unamuona. Na ni mtu sahihi pia. Ukimcount
He is a good person. Yani to me, to be my person in my life, you have to be a good person.
which ambayo tayari anayo.
He's a good person.
Mm.
Like you are. Are you not a good person?
I'm a good person.
Yes.
Okay.
Yeah.
Anyway, hapo hapo umesema unazungumza na timu kubwa na watu wote. I don't know, ulimpost ama ulikuwa na ule mtoto, I think ulikutana naye mtoto wa Alikiba.
Yeah. Samir, yeah.
Mama mtoto wa mama yake, I mean, kama hakupendezwa akaongea, ulijuta kusema nimekoma na watoto watu. Mm.
Sikujuta kwa sababu okay, you are judging me kupitia hiyo video. Do you know how many times I've been with the kid maybe before you speak that?
Oh. Oh.
Umeelewa? Kwa hiyo ndo maana hata alivyopost vile, me I didn't panic. Kama mzazi inabidi uheshimu maamuzi ya mzazi.
Mm.
Yaani hata kama una uhusiano na yule mtoto vizuri, kama mzazi wake hataki hataki. Unaelewa? Lakini baada ya yeye kupost vile, alivyonifuata DM na nini, alivyoongea na mimi akaniambia, "Ha. Yaani sikutegemea kama wewe unaweza ukawa mstaarabu kiasi hiki." Yaani alitegemea yeye alivyoweka ile post na mimi ningepandisha post nyingine tena unikome, unaelewa? But me I was just calm.
Ulimfuata DM ukamwomba msamaha?
Tulizungumza. Alinifuata mwenyewe akaniambia, "Hey girl, nimeona si." Nikamwambia, it's not a good thing to do. Hata kama ungekuwa umekasirika ungeweza kunifuata DM. Kwa sababu mimi nilipost after 10 minutes nilivyoambiwa kwamba mama yake ni mkorofi hatopenda. I removed the post. Haikuwepo mpaka wewe unakuja kupost. So ungenifuata DM kaniambia next time don't do 1 2 3, ningeheshimu maamuzi yako kwa sababu yule ni mtoto wako. So she was like, hey, hivi tulivyozungumza akaona, "Ah, you're very understanding." Akaniambia next time ukitaka kutoka naye just go out. Don't have any problem. Yani I'm just very okay with it. You can go out with the kid. Yeah.
Safi, kwa mko sawa yani.
Very.
Okay. Na umesema ajui labda mtoto wake unakaa naye, umeshakaa naye hadi usiku.
Hadi usiku hapana, yule ni mdogo. Kwa hata kama atakuwa location hawezi kuachwa akae location mpaka usiku.
Mm.
Kwa kuna wakati itabidi atolewe location arudi nyumbani, lakini kuna yale kwamba mmekutana kutana location na nini. Yeah.
Anakutambua kama nani?
Kama dada tu.
Mm. Na mwingine anaweza kama ametambulishwa different kwamba ni rafiki wa baba, huyu ni fulani kwa baba.
Kama dada. And actually I treat, sasa yule ni mtoto mdogo, inabidi uwe dada kwake. Umtreat vizuri hivyo.
Ah, yani hamna nafasi nyingine ambayo anaitambua. Okay. Nice. Nirudi kwenye kitu kimoja. La, wewe ni timu Yanga. Nimekuona una furaha sana na Yanga ilivyofanikiwa msimu ulioisha.
Yeah.
Ulienda airport kuwapokea Yanga.
Yeah.
Kilichoenda kutrendi pale ni namna ambavyo ulienda kumkumbatia goli, ehe, lakini ulivyotolewa na ule bouncer ndio ilikuwa issue.
Diarra.
Kwanza ile zile situation ule bouncer kukutoa vile, ulijisikiaje, ulipokeaje?
Imagine kama watu wote wangekatiza kwenda kwa wachezaji, singekuwa vurugu mechi pale. Kwa hiyo yeye alikuwa anafuata maelekezo ya bosi wake. Lakini pia in Tanzania I don't know man. Kuna mtu anaitwa Speed, sijui kama unamjua, ni shabiki mkubwa sana wa Ronaldo. Unamfahamu eh? Ehe. Ushaona ile video ambayo ameenda kumpokea Ronaldo? The way yani Ronaldo anampokea mpaka wana snap, wanapiga picha. Ronaldo is laughing. Na watu wanaona kabisa hivyo na nini na nini. Yani it's a good thing kwa sababu ni mtu ambaye ana appreciate. Lakini kwa Dar kama vile ulivyoenda ukampokea Diarra ukavutwa vile na mlinzi, yani people were very judgmental. Utasikia una shobo, una nini, kiherehere. Lakini huyo anayesema una shobo na kiherehere, mwanaume wake anavaa t-shirt ya mpira ya Messi, anavaa t-shirt ya mpira ya Neymar, anavaa ya Ronaldo. Kwa hiyo kama wanaume wanaweza kuwashabikia wanaume wenzao au wanaweza wakavaa t-shirt za wanaume wenzao zenye majina ya wanaume wenzao, why not a woman? Au football ni ya wanawake, ni ya wanaume tu? Women are not allowed to show emotions na nini na nini. Na mimi sasa hicho kitu kilikuwa yani hata wakiongea naona tu hiyo nyinyi mnagonga tu mifimbo kwenye maji, atawarukia tu wenyewe. Wewe unanizungumzia mimi, mimi nimemhug Diarra, yes, because he's a good keeper. He did wonders. You didn't see that. Now you want to, unataka kuangalia amevutwa na mlinzi. But did you see what Diarra did? And do you know who I hugged? It's Diarra, bro. I know if you had a chance to, you would. But because I did it na yule mlinzi kafanya hivyo, they always look for the negative part. The positive part, they don't want to know.
Ulimind mlinzi?
No, I didn't. Wakati nilivyotoka pale nilikasirika kiukweli. And I was like, kwani amenisukuma hivi na nini? Ah, lakini baada ya kukaa down wewe mwenyewe unaona hata kama ningekuwa mimi ndo nimepewa nafasi ya yule mlinzi, nakutimua.
Hajakutafuta, mjakutana naye tena au hata kufahamiana kuomba msamaha?
Hapana. Yaani ukija kuona yule mlinzi alikuwa hajui. Lakini hata wale askari waliokuwepo pale, mimi nimefika tu airport wananitani, ah, umekuja kumfuata Diarra na nini. Ndio maana nilivyoenda kumkumbatia Diarra, wale polisi hawakuinua hata lungu hata nini. They were laughing. Lakini yule mlinzi ni kwa sababu ametoka kutakuta maskini hata hana hata Insta. Yaani yeye mambo haya hayajui, huyu Niffer ndo nani? Kwa hiyo anaona kama dada fulani hivi wa Mburahati kaleta hapa tumbo lake, unajua. Yeah.
Inakujutisha kwamba utaweza kukutana na mtu ambaye unampenda kumkimbilia.
Yani katika watu ambao hawajuagi ku give up ni mimi. Yani hata kama ningesukumwa nikatoa pua, kama akifanya vizuri tena, niko pale.
Okay. Na ni only mtu wa mpira ndo unaweza mtu wa muziki au star mwingine gani unaweza kufanya vile?
Labda Ali. You never know, lakini sijui lakini hapana. Football unajua ina energy yake ya tofauti sana. You don't, udhani. Hawa wasanii wanaweza wakatoa mziki lakini huwezi ukasikia eti mziki umepigwa ukaruka, ah, mziki. But football, yani unakuwa yani mwenyewe unaona kama yani unasahau matatizo yako yote.
Fungwa goli la. Kumpenda sana kwako Ali kuna kufanya ku hizi timu nyingine vipi?
Nazipenda zote. Napenda watu wote, napenda wanamuziki wote, nafuatilia miziki yao. Ndio maana hata kwenye video zangu za biashara na nini, huwaga najisnap na nyimbo zao na nini. Yeah, lakini mtu ambaye yuko karibu atabaki tu kuwa karibu, yani huwezi kubadilisha hicho kitu.
Okay. Huoni na kunyima fursa labda kwa timu hizi nyingine wataona huyu bana timu fulani huyu timu.
Kama mindset yako iko kwenye biashara, tutafanya tu biashara. Yaani mimi leo hata akija Diamond hapo akaniambia nina viatu vyangu hivi vimeandikwa Simba, I want you to sell, bro, I'm going to sell those shoes. As long as I'm getting money and you're getting your money, I'm going to do it. Ila ukiwa na hizo mindset nyingine ambazo yani ni unnecessary, huwezi ukafanya kazi na mimi kwa sababu you think about bullshit when you have to focus on business. Unaelewa? Yeah.
Kwenye hilo la kuuliza kuhusu kusukumwa na bouncer, kutolewa na bouncer na watu kujaji na kiherehere na nini, nikasikia jingine tena siku hiyo. Kwanza ulienda Ikulu, hongera.
Yeah, thank you.
Sio kila mtu anapata nafasi ya kwenda Ikulu.
Yeah, very true.
Ulialikwaje? Kwa sababu mwingine anajiuliza Niffer ni nani mpaka kaenda Ikulu.
Kiukweli mimi nilipigiwa simu tena hiyo hiyo siku. Hello, Ikulu mawasiliano. Yes. Umealikwa kuja kwenye nini nini ya Yanga Ikulu. I was like, ah, scammers hawa. Kwanza nikakata na simu. Akapiga tena simu, akaniambia, kadi yako tukuletee wapi sijui nini nini. Nikamwambia pelekeni dukani. I was sleeping. Yani sikuwa hata nina mshawasha kwamba hey.
Kwani simu ilipigiwa kutoka Ikulu?
Imefika. Yani ni mtu ambaye yupo Ikulu, yani yes. Basi baadaye ilivyofika dukani, dada alivyonitumia ile picha ya ile kadi, I was like, bro, what? Kabatini shwa, viatu shwa, nikaondoka.
Ukaenda. Ukuwa hata umejiandaa sana.
Nilikuwa sijui chochote. Yeah.
Unahisi kuna mtu unafahamiana naye ambaye ameweza kusababisha yote? Au unahisi kuna vigezo gani vilisababisha kupelekwa?
Sidhani. Ah, unajua ukiangalia hata kwenye page yangu mimi ni mtu ambaye hata ikitokeaga kuna wagonjwa waga na post sana. Yaani ni mtu ambaye najitahidi sana kuwa na karibu na jamii yangu ambayo inanizunguka. Nishamtag sana mfano rais kwenye issue ya Hawa, rais akachangiaga milioni 5 na nini. Kwa hiyo maybe anaweza akawa sio yeye direct, lakini kwa wale watu ambao wako karibu yake wanaweza wakawa wanaona labda kwamba okay, she's smart. Ni mtu ambaye hata tukimkaribisha Ikulu hawezi akafika tu ameficha simu yake kwenye ziwa akafika akaanza kusnap snap watu. Hapana. Tunaweza tukamwalika, she has a point and maybe kuna kitu fulani kikubwa ameshakiona ambacho you never know, God has a reason. Yeah.
Na una miaka mingapi unashabikia Yanga? Yaani umeanza kujitambua, speak honestly.
Labda miaka 2. Yeah.
Hauna muda mrefu.
Sina muda mrefu sana.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna mtu atakuwa huko mtaani anashabikia Yanga miaka mingi, amejitoa sana kwenye shughuli za Yanga, lakini hajawahi kualikwa Ikulu tena kwenye issue kama ya Yanga. Afa akapigiwa simu Niffer, akaalikwa Ikulu kwenye issue kama ya Yanga.
You know one thing, that's why I always tell people you have to be confident about what you do. Sometimes put that status behind you. Haiwahusu watu. Do what you love. When you do something ukiwa real, bro, God shows you miracle. Yani wewe fanya kitu ukiwa unamaanisha, usifanye kwa kuigiza igiza, drama zitakuwa nyingi. But when you do something ukiwa kinatoka moyoni, people can see. Real, recognize real. You know? So maybe they called me kwa sababu waliona okay. Video mimi nakwambia kama ningekuwa kweli nina intention ya kumuona Diarra out of hiyo ya ushabiki, ningeweza kumuona. Yaani ningeweza kutafuta, kuna watu wangu ambao ningeweza kuwatafuta, jamani, jamani nataka kuonana na huyu kipa na nini na nini, nikaonana naye private na huenda hata nisinge post. Lakini kwa sababu mimi nia yangu ilikuwa ni kumshangilia pale na iishie pale pale. Nilimshangilia pale, yaliyotokea akatokea pale, nimeenda Ikulu, nimemuona, nimepiga naye picha, over. Kwa sababu sikuwa na any other intention.
Na yaani ukaona vingi, umeona zaidi ya Diarra.
Nikamwona zaidi ya Diarra, kina Mwamnyeto, nini, yani vitu vingi.
Okay.
Yeah.
Wakati uko Ikulu, hii nilisikia kwa watu baki of course. Watu baki sio maanisha wale, ilikuwa ni kwa mtu pembeni pembeni kwamba ulijisahau ukajihisi uko nyumbani, usijui uko wapi, ukasnap snap ukapokonywa simu. Is that true?
It's not true. Simu unaacha kwenye gari kabisa kabla hata ya kuingia ndani. Kabla hata ya kuingia ndani. Watu wote mnaacha simu kwenye gari. Yaani hiyo unaambiwa kabla hata hujafika Ikulu. Kwa hiyo umeona sasa kazi ya wambea. Kuna muda wanatoa boko.
Lakini you wished kwamba ukaingia, mbona ungekuwa unajisnap snap?
Ah, it's a good feeling. Lakini sasa ndo hivyo unakuta kuna viongozi wengi, kuna yani protocol nyingi za kiserikali, rais yupo mle ndani, unaweza ukasnap tu ukapost, kumbe kuna mtu anataka kumfanyia ubaya rais. Akaweza kukutrack kupitia video, akaja akafanya mahalifu, yani hivyo.
Okay, so ulikuwa unajua taratibu hizo ukaachana nazo.
Yeah.
Unawezaje kupambana na vishawishi vya wanaume wenye pesa na au wenye vyeo wanaokutaka ambao unajua kabisa wanaweza wakafanya chochote kwenye kukutaka na kufuatilia na kusupport kwenye hili, anakupa chance hizi, yani unamwona anakupa connection, lakini lengo lake ni kutaka. Wewe unapambana nazo vipi?
Kwa sababu naamini hata wao hawakuzaliwa nazo hizo pesa, walizitafuta wakazipata. Na mimi nikijiweka kwenye position ya kutembea na hao wanaume kisawa na pesa, thamani yangu itashuka sana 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 sana, mpaka sasa hivi ingekuwa imeshashuka sana. Lakini kwa sababu mimi naamini kesho yangu ni kubwa sana, I can see myself. Yani nikiangalia picha ya sehemu ambayo nataka kuwa, mtu mwingine hawezi kuimagine, na huenda nikimuonesha hiyo picha anaweza akanishangaa, akaona huyu ni kichaa nini. Lakini kwa sababu naamini my tomorrow is going to be bigger, hivi vitu vingine waga havinitishi. Yes, you have money right now, it's your time, but are you ready for my time? Because when my time comes, I might disrespect you more than you disrespected me. Na hakuna mtu mimi ambaye namchukia kwenye maisha yangu kama mwanaume anayekuja kunifata mimi ukiwa na kigezo cha kwamba you have something, sijui una hela, una nini. Those are material things. Unaweza ukawa nazo leo, kesho ukaamka zimetaifishwa zote na serikali. So if I'm going to choose you to be close to me, it's because of your heart. Yani mimi naangaliaga moyo hicho.
Only moyo tu.
Yani mimi if you're a good person, you're a good person, bro. Niwepo, nisiwepo, what you do Reflects, yani ina reflect kabisa, I can feel it kwenye moyo wangu kwamba huyu mtu yuko genuine. Achana na wale ambaye anakuja anajifanya yuko humble nini nini nini, waga havidumu, vinakaa muda mfupi vinapotea.
Kwa kigezo cha fedha kwa mwanaume, kwa anayekufuata au anayekutongoza sio issue.
Yeah, that's why I'm hustling. Kwa sababu sijui Mungu kaniandikia yupi. Kama kaniandikia mtu ambaye hana hela, umeona? Ehe, kisa hana hela nisiwe naye wakati nampenda. Ndio maana mimi napambana mimi kama mimi. Alafu kitu kingine mimi kwenye maisha yangu nachukia sana masimango. Yaani mimi sipendi masimango. Yaani ukinipa kitu chako alafu niambie mbona nilikupa kitu fulani, bro, unanikata steam. Kwa ndio maana napendaga mimi nipambane niwe navyo vya kwangu. Ukija kwenye maisha yangu uniongezee na usiwe na nguvu ya kuanza kuniambia wewe nilikukuta huko. No.
Simango upendi. Pia hata umaskini huupendi.
Sipendi, sipendi kabisa. Sipendi.
Okay. Na ndoto za kuendelea kuja kuwa mtangazaji, kuwa mwandishi na nini zimeishia wapi?
Hazijaisha, zipo. Na natamani nikiifanya niifanye kwa ukubwa kama vile unaona Oprah anakaa na muinterview Michelle Obama, wanafanya tours from one country to another country, one continent to another continent, inspiring women, kuwafanya wawe confident na nini. Yani Tanzania we don't have that thing. Kama hao watu wapo, tuko wachache, na ndo sisi ambao tukizungumza unaonekana kama you are bragging, unaelewa? Wanawake wengi Tanzania they don't speak positively about themselves. Yani kuna mwanamke akimwona mwanamke mwenzake kapendeza, kaongwa. Deep down you could say, wow, mashallah, I can't wait for my time. Hiyo haipo yani. Wakiona mwanamke kanunua gari, kadanga. Lakini ungeweza kusema mashallah, I'm waiting for my time, kwa sababu wakati mwingine ulimi wako unachokisema ndio hicho hicho Mungu anachokupa. Kwa hiyo ukikaa kuwa unawasema watu, watakuwa nakuletea watu zaidi mbele yako wa kuwasema. Wakati ule muda ungeweza kuutumia wewe ukiwaona wale, kupitia wale ujiombee wewe mema zaidi. Lakini saa nyingine ni kwa sababu hawana right people kuwa mentor mind zao. Na wakitokea hao watu wanawakatisha tamaa. Ndo kama hivyo, mimi naweza mtu akaangalia kwenye business siwezi kumsema kwa sababu she's trying her best. Siwezi anakuja. Ndio maana una sura mbaya, bro. Yaani unaweza ukawa unakaa mtu anakuja, unapua kama gari, you be like, bro, my nose? Okay, but we breathe the same hair. And actually hata kama utakuja utaniambia gari lenyewe umedanga, lakini ni langu, I'm driving that car. Na kuna siku naweza nikakukuta barabarani nikakupa lift. So hatuna watu sahihi wa kutumentor akili zetu, kutufanya tuone kwamba okay, so these things are possible, bila kumdowngrade mtu, bila kumfanya mtu ajisikie vibaya, kubody shame watu. Na hiyo ndio itakuwa sababu yangu mimi ya kuwa mtangazaji, na sio tu mtangazaji, but I want to be the reason to help someone to move from one place to another in their life.
Great.
Yeah.
Safi. Biashara yako unaiona wapi? Ama unaifanya for now kwa ajili ya kula alafu then baadaye uta switch kwenda?
Hiyo kwa ajili ya kula ilikuwa like 3 years before. Right now I have big dreams for my business. Siwezi kuzisema kwa sababu nikizisema kuna watu watazinuia huko kwenye mambo yao mabaya, lakini my business is going to be a big business. And actually nikipokeaga negative comments kuhusu biashara zangu na nini na nini, ndo zinakuaga driving force ya mimi kufanya vikubwa zaidi. Yeah.
Uogopi kujibizanaga na mashabiki?
Wachache kuna wale ambao unaonaga ni huyu sasa, huyu yuko sawa kwa hili. Ndio unajikuta labda pale kwenye comment kidogo unampa dozi ili atulize kichaa chake. But kukaa labda mtu ameniandika kwa kwenye page lake sijui nije nikujibu sijui nini. I don't have that time.
Unawezaje kujicontrol hizo, kudeal nazo hizo? Kwa sababu wengine hawawezi, wana panic, wanajibu, mwingine anachukia mitandao, mwingine.
Kwa mfano kuna, yani unaweza kukuta mtu kuna page hapa katikati baada ya mimi na Ali kutokea na nini na nini. Kuna page ikawa imeandika kwanza huyo ana mwanaume sijui ni drug dealer sijui ni nini. I was like, hata kama kweli ningekuwa na huyo mwanaume. Yani inabidi kwanza ujifikirie wewe. Hata kama kweli ningekuwa na huyo mwanaume ambaye ni drug dealer ni nini ni nini. Do you think I don't know about that man? Unadhani mpaka nimekubali kuwa naye sikuyakubali hayo yote? I was very ready. Yani mpaka nimekuwa ready ni kwa sababu najua one day maybe my relationship is going to be public and I'm ready to bear the consequence. So you think by writing it and telling it to people itanifanya mimi nimwache? Yani you have to ask yourself kwanza, wewe you come first. Yani hata mtu akija akaanza kuandika mwanaume mwenyewe malaya sijui nini nini, kaa peke yako kwanza, jiulize kabla hajaandika kile kitu, ulikuwa unakijua? Ulikuwa tayari? Are you ready to cope? Hata kama watu wanaowaambia sijui mashabiki haya ndo wambea sijui bunge sijui ndo nini, hawa watu watakuja kuishi na wewe mwanaume ndani. Does that person give you peace, the freedom to do your things? Are you happy? Yani you have to check in with yourself first. Ndio maana mimi nikikutana na kitu huko kwenye social media, Baki nacho mwenyewe, I don't want to know.
Haija kukupa pressure kuchukia mtandao wako.
Zamani ndo ilikuwaga hivyo, but right now I have so many things to do.
Great, nice.
Yeah.
Safi, imekuwa poa sana. You have good energy.
Thank you.
Unajibu maswali vizuri. Unatamani nini watu wakifahamu ambacho hawakifahamu kuhusu Niffer, ama watamani kuongea nao ambacho kiishi kesho kesho kutwa kukute atakiweka hata status kwake?
Kwanza kabisa what I would love to say is in this life hakuna mtu ambaye anaweza akakupangia kitu cha kufanya kama unajua wewe unachokitaka. Na kila kitu kinatokea kwa sababu Mungu kaamua kitokee. Kwa mfano haswa kwa watu ambao labda kwenye business, sio tu wanaofahamika, kuna watu wengine wanafahamika kwenye miji yao, kwenye mitaa yao. Unakuta wanakupangia kwamba yani wewe ilibidi uwe na mtu fulani hivi, ana gari, amesoma, yuko hivi. No. Check, angalia furaha yako wewe inakwambia kitu gani. Una furaha ukiwa na huyo mtu? How do you feel? Anakuinspire wewe kuwa bora zaidi kushinda jana? Check hivyo vitu. Lakini pia jinenee mazuri. Yani there is great great power kwenye kujinenea mazuri. Yani ukisema kwamba mimi hiki kitu nakiweza, hata kama mtu atakuja atakwambia hiki kitu kiwezi, utakiweza tu. Kwa sababu wewe ukishakuwa na ile energy ya kutaka kukiweza, utatafuta kila njia ya kukiweza. Lakini kama wewe mwenyewe hujiamini, akija mtu mwingine akikukatisha ukiwezi, kweli utaona sikiwezi. And also you have to be strong. This world is not for weak people. Because if you wanted to be weak, go back home and sleep. Wait for someone to do everything for you. But if you decide that unataka kufanya hivyo vitu wewe kama wewe, you have to be strong. Distraction ni nyingi sana. Some people are going to make you feel so stupid, so bad about yourself. But if you love yourself from within, no matter what a stupid person says about you, you won't care. Yani you won't care. You will believe you can climb mountains of success, mountains and mountains of love, mountains of hope, mountains of happiness. As long as wewe unaamini hicho kitu. But if you don't believe, yani mtu anaweza kukwambia pale huwezi kuruka na ukaacha kuruka kweli, lakini kumbe ni kitendo, sio kuruka, ni kukanyaga tu.